Lakini kabla sijamkaribisha mgeni rasmi, naomba niseme tu kwamba kwanza ninawashukuru sana CRDB kwa kuikumbuka Mafia na kufanya tukio hili la leo. Kwetu sisi wana Mafia, kitendo cha timu ya management ya juu ya CRDB kuja katika ufunguzi wa tawi hili ni heshima kubwa. Ni heshima kubwa kwa sababu Tanzania yapo matawi mengi sana, lakini kuona CCO amefika pamoja na timu ya viongozi wengine kwetu sisi ni heshima kubwa, na tunaithamini heshima hii. Tunasema CRDB asanteni sana, mlipo tupo. Lakini sisi kwa sababu ya heshima mliotupa watu wa Mafia, tunawaahidi kwamba tutakuwa mawakala wa kujitegemea. Hamtatulipa, lakini tutakuwa mawakala wenu. Tunawashukuru sana, tunawakaribisha Mafia. Mafia ni sehemu salama sana kwa uwekezaji. Ninajua sasa hivi mmetanuka, mmefika Kongo, Burundi, Rwanda, lakini hamjaenda Sudani Kusini kwa sababu ya masuala ya kiusalama. Na ninafahamu. Lakini hapa Mafia mmefika kwa sababu hali ya usalama iko tulivu sana kama jinsi ilivyo tulivu katika maeneo mengine ya nchi. Kwa hiyo tunawahakikishia kwamba uwekezaji wenu hapa Mafia hautakuwa wa hasara, bali utawaletea faida muda si mrefu. CRDB ni wadau wakubwa. Sisi kama serikali tuna asilimia 38. Kwa hiyo wanachokifanya kinatuhusu. Sisi ni wadau muhimu kwenu, tuna pesa yetu huko. Kwa hiyo tunawaahidi kwamba pesa hiyo tutailinda, lakini tutajitahidi kuizalisha ili muendelee kupata faida, lakini na sisi tuendelee kukua kama serikali. Naomba nimalizie tu kwa kutoa salamu za serikali kwa uongozi mzima wa CRDB. Baada ya kuwakaribisha Mafia, niwakaribishe tena, nitume salamu kwa Director MD pamoja na uongozi mwingine waliobaki huko, waambie wilaya ya Mafia ime appreciate, imekubali kazi kubwa mliofanya kwao, imeshukuru kwa ninyi kuja kutuletea fursa hii ambayo italenga wananchi wetu wengi sana, na tunawakaribisha tena mzidi kupanua huduma katika maeneo mengine ya Mafia. Tutoke hapa Kilindoni basi tusogee Utende na kwingine. Hiyo itakuwa ni furaha yetu zaidi. Kwa niaba ya serikali, baada ya kuhakikishia usalama wenu, lakini hata hao wananchi walio mbele yangu wanafahamu bayana kwamba sisi sasa hivi Mafia ni sehemu salama na tunaendelea kupambana na uhalifu mdogo mdogo, tunaendelea na vita dhidi ya madawa ya kulevya. Malengo yetu ni kuwafanya vijana wetu wawe nguvu kazi bora ya taifa. Lakini kati yao juzi walijitokeza vijana 54 wakaja ofisini kwangu wakiomba sasa, wanataka vitambulisho vya taifa, wanataka kadi za Chama cha Mapinduzi. Comrade, vijana 54 wanahitaji kadi, katibu amesikia. Lakini tunahitaji nao tuwalinki na huduma za kibenki, tuanze kuwaleta waje wafungue akaunti ya CRDB. Tunajaribu kuwa connect na wafanyabiashara mbalimbali na wavuvi waweze kuwabeba ili wabadilishe maisha yao na warudi katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo ninajua swala hili linaweza lisiwe linapendeza kwa wengine, japo wengine linawapendeza sana kwa sababu tunaokoa kizazi na watoto wenu. Basi muziunge jitihada hizi za serikali mkono, na mliokunja nyuso kunjueni mioyo, kwa sababu hakuna namna nyingine. Kunjueni Narudia tena, kunjueni Muunge mkono jitihada za serikali kwa sababu hakuna namna nyingine.
mioyo. mioyo.
Kazi iendelee. Baada ya kusema haya, basi nichukue nafasi hii kumkaribisha sasa mgeni rasmi wakati anamalizia malizia maongezi, nizidi tena kuwashukuru CRDB na wakaribisha sana Mafia. Mlipo na mimi nipo, mlipo wana Mafia tupo.
Napenda kuchukua fursa hii adhimu na adimu, kwanza kabisa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetupa kibali cha kukutana siku ya leo mahala hapa wakati kama huu. Lakini shukurani ya pili ni ya kwenu. Tunajua kwamba tuna majukumu mengi, tuna mambo mengi, lakini tukadiriki kutenga muda wa kuja hapa tukapata kuonana. Ndugu zangu wa CRDB, kwa niaba ya wananchi wa Mafia nichukue fursa hii kuwashukuru kwa kuja, lakini vile vile wananchi wenzangu na nyinyi niwashukuru sana kwa kufika. Bila nyinyi hafla hii au jambo hili lisingeweza kukaa sawa sawa. Lakini kipekee tukushukuru mkurugenzi au meneja wetu wa biashara, na tunaomba tufikishie salamu zetu wana Mafia kwa mkurugenzi mkuu wa CRDB Tanzania, kakaangu Abdulrashid, ndugu yangu sana, tunaonana maeneo mengi, fikisha salamu zetu, fikisha salamu za wana wa Mafia. Wazo hili lilikuwepo kwa muda mrefu zaidi ya miaka 10, lakini leo na sisi tukiweko hapa vijana wengi tumeweza kuhitimisha au kutamatisha ndoto za wana Mafia kwa kuweza kupata tawi hili, lakini kuweza kupata huduma za kifedha katika taasisi yetu ya CRDB ambayo karibu asilimia 38 inamilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi kipekee kwa uaminifu na uadilifu mkubwa tunawakaribisha, lakini tutashirikiana na nyinyi. Bahati nzuri juzi tarehe 7 mimi nilikuwa Bujumbura na nilipata nafasi ya kufika pale kwenye tawi lenu lile la pale Bujumbura mjini pale. Mzee, kulikuwa na mtiti wa watu wa kufa mtu, na ilikuwa siku ya Jumamosi. Tuliwakuta watu pale wa kutosha. Kusema kweli, kuna haja ya kuwapongeza kwa kutanua mbawa hizo kufika maeneo mengine. Lakini mwezi wa pili tulikuwa Lilongwe pale Malawi, hamjafika kule, na wale wazee wamesema bwana, tufikishie salamu zetu waje watu wa CRDB. Kwa hiyo jipangeni vile vile muweze kufika Lilongwe pale, kuna uhitaji mkubwa sana na Watanzania wako wengi sana pale. Ndugu zanguni, kwa ufupi kabisa, mimi sina hotuba hapa. Lililotuleta leo ni kwa ajili ya ufunguzi au uzinduzi. Tunajua shughuli zilishaanza kufanyika hapa. Kwa hiyo nitoe rai tu na wito kwa ndugu zangu wana Mafia, ule utaratibu wa zamani ule wa kukaa na pesa zetu ndani umeshapitwa na wakati. Mimi mzee wetu wakati anafariki mwaka 88, bana, yule mzee alikuwa anaweka pesa kwenye mtungi. Unafahamu mtungi? Basi tulikwenda kukuta amana kwenye mtungi mwenyewe, ndio ilikuwa benki yake. Nyingi kidogo, sitaki kuzitaja. Lakini aliweka huko kwenye mtungi. Sasa inawezekana na sasa hivi ukawa utaratibu ule upo. Sasa wakati na zama zimebadilika, ni wakati sahihi sasa. Ndio maana vyombo hivi, taasisi hizi za kifedha zinafika kwenye maeneo yetu, lengo kubwa ikiwa kufikisha huduma karibu, huduma ambazo unaweza kuzipata masaa 24. Huduma nyingi sasa hivi unapata kwenye kiganja chako, kwa sababu tuna masuala ya simu benki na vitu kama hivyo ambavyo muda wote unaweza ukawa umepata fedha yako na inakuwa salama zaidi ikiwa maeneo haya au ikiwa kwenye soft copy kuliko kwa kwenye hard copy. Kwa hiyo nitoe wito na rai kwa ndugu zangu wote wa Mafia, tuje tufungue akaunti benki hii ni yetu na imekuja hapa kwa ajili yetu. Lakini amezisoma hapa bidhaa nyingine mbalimbali ambazo zinapatikana. Kwa hiyo tuchangamkie hizo fursa. Leo hii hakuna maendeleo ambayo utakayoyafanya wewe mwenyewe kule peke yako, lakini hakuna maendeleo ambayo utakayoyafanya bila kuwa na rasilimali fedha. Sasa fedha ziko hapa. Kwa hiyo tuje, yule ambaye anahitaji kukopa tukope, wale ambao wanahitaji kuweka amana waweke, wale ambao wanahitaji kupata bidhaa nyingine basi waje wachangamkie fursa ya kupata bidhaa hizo ili tuweze kuendeleza maisha yetu. Lakini amelizungumza jambo moja muhimu sana ambalo kulingana na imani na itikadi zetu, wakati uliopita ilikuwa ni vigumu mtu kuchukua mikopo kwenye taasisi za kifedha, lakini leo karibu mabenki yetu yote yana bidhaa hiyo ambayo unaweza ukaipata bila kukiuka zile taratibu au kukiuka yale maadili ya imani zetu. Kwa hiyo tuna mikopo ambayo inaruhusu mpaka imani nyingine ambazo zamani ilikuwa kidogo ni changamoto. Kwa hiyo nitoe rai tu na wito huo wa kuhakikisha kwamba tunatumia tawi hili vizuri, lakini tunalitunza, tunalithamini, lakini vile vile tunawapa ushirikiano wa kutosha Ili ile dhamira na nia njema ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kufikisha huduma, lakini ya kuhakikisha vile vile Watanzania rasilimali zao, fedha zao zinabaki katika mikono salama.
Leo ni siku muhimu sana, tunafungua tawi la CRDB hapa Mafia. Hapo kabla tulikuwa na benki moja tu ya NMB. Kwa hiyo uwepo wa hii benki ya pili utaleta ushindani kwa watu wetu kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi wetu. Kitu ambacho ni bora sana kwa hii benki ya CRDB ni uwepo wa dirisha maalum ambalo kwa wale watu wenye imani ambao wanakataa sana swala la riba, kwao wao sasa wamepata mwokozi muhimu sana kwetu. Kwa hiyo wito kwa wananchi wa Mafia waje wafungue account kwenye benki ya CRDB, lakini pia waje wafanye biashara na benki ya CRDB kama moja kati ya maeneo ambayo yanaweza yakawanasua katika biashara zao, waje wachukue mikopo na wahakikisha kwamba hiyo mikopo inarejea kwa wakati. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote wa wilaya Mafia waitumie benki yao ya CRDB kwa ajili ya kuweza kujikwamua na umaskini ambao unawakabili, lakini pia shughuli zao ambao wanazifanya hasa ile sekta ya uvuvi, kwa sehemu kubwa sana hawana zile zana za kisasa ambazo zinaweza zikawasaidia kuweza kupata mapato makubwa zaidi kwa kutumia bahari. Kwa hiyo uwepo wa benki hii ya CRDB, wito wangu kwa wavuvi wote sasa, mwokozi wao tayari ameshafika. Kwa hiyo niwaombe waje benki ya CRDB kwa ajili ya kuja kuchukua mikopo ambayo itawawezesha kuweza kununua zana za kisasa za uvuvi ambazo zitawezesha kwenda maji makubwa zaidi na kupata samaki wakubwa zaidi, ili sasa hizi shughuli, uboreshaji wa shughuli hizi za kiuchumi zinaweza ikaifanya wilaya ama serikali kuweza kukusanya mapato yao kwa kutumia hao wafanya biashara. Kwa hiyo nawashukuru sana watu wa CRDB. Kimsingi ilikuwa ni kilio cha muda mrefu cha wananchi wa Mafia, lakini leo kimeweza kusikikana. Tawi hili letu la CRDB katika wilaya Mafia leo tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2023 limeweza kuzinduliwa. Kwa hiyo CRDB kama wanavyosema, walipo tupo, na sisi kama serikali ya wilaya tunaweza kuwaunga mkono kwa kiasi kikubwa sana hili tawi la wilaya, kwa maana ya uanzishaji wao basi uweze kuendana na matakwa yao.
Naitwa Mariamu Arufani, ni mteja wa CRDB. Tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutufikia benki ya CRDB katika wilaya yetu ya Mafia. Mwanzo tulikuwa na benki moja ya NMB ambayo tulikuweza kupata changamoto wakati mwingine wa kushindwa kuweza kupata huduma zingine ambazo CRDB walikuwa wanaweza katoa katika wilaya zingine na mkoa mwingine, lakini kwa Mafia ilikuwa CRDB bado ilikuwa haijafika Mafia. Lakini kwa wakati huu ambapo CRDB imefika Mafia, tunaona kwamba unaweza ukachagua uende CRDB au uende NMB. Kwa hiyo tunajishukuru kabisa kwa uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kuletea huduma hiyo. Wananchi wamefurahi sana kupata huduma hiyo, na pia huduma ambayo watu ambao dini ya Kiislamu walikuwa hawezi kuipata huduma ya mikopo kwa kuhofia riba, lakini sasa hivi huduma hiyo katika benki ya CRDB imeweza kuwekwa na tunaweza kukopa mikopo ya ambayo haina riba. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali, tunashukuru sana uongozi chini ya Mheshimiwa mbunge wetu wa wilaya ya Mafia ambao pia na yeye kwa nafasi moja ama nyingine ameweza pia kuhamasisha kuweza kuleta benki hiyo katika wilaya yetu ya Mafia.
Ni siku pekee, siku ambayo ya kwa wilaya ya Mafia ni siku ya CRDB Bank imefunguliwa tawi lake kwa upande wa wilaya Mafia, na ipo katika kata ya Kilindoni, kijiji cha Kilindoni mkabala na benki ya NMB wilaya Mafia. Haswa TV tumefika katika hafla hii, kwa hiyo ombe wapenzi wa watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV, karibuni katika benki yenu pendwa ya CRDB ambayo kwa muda mrefu mlikuwa mkiililia. Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV. Asante.